Inaletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.
Kuna kipindi mwanaume aliishi kwa ujasiri.
Palikuwa na mwanamke pia aliyezitumia nafasi zake kila zilipojitokeza. Muda wake umefikia, na mwanamke mwenyewe ndiyo mimi. He. Ha! Sasa ni zamu yako.
Shilingi milioni 4 na laptop 2 kutolewa kila siku. Ni zamu yako kushinda. Tutakuwa na washindi 246. Zawadi zinakungoja wewe. Tuma neno Tigo kwenda namba 15571 sasa.
Tigo, express yourself.
The Cruise Beach Party ya mwisho kabisa mwaka 2011 inadondosha kwenu tena na kipindi cha The Cruise cha East Africa Radio leo hii kuanzia 3 kamili za usiku pande za Mbalamwezi Beach Club. Muziki wa kweli utaungurumishwa na wakala wa kucheza na mashine DJ Makei, DJ Mafuvu The Turntablist pamoja na DJ Kim. Safari hii itakuwa ni mkesha wa kusherehekea miaka 50 ya uhuru katika namna ya kipekee. Usikose pati hii la kihistoria itakalokutanisha wajanja wa bongo kutoka kona zote za jiji katika mandhari na upepo bomba ufukweni na muziki mzito kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu. Ni burudani mpaka kuna kucha. Mbali na kupata hasara kubwa ya kiasi cha pesa, Alan Tanda ambaye ndiye aliyekuwa mwandaji wa onyesho la Elephant Man lililoshindwa kufanyika weekend iliyopita nchini Uganda, mfanyabiashara huyu pia amepata adha ya kufungwa gerezani kwa siku kadhaa. Alan pamoja na mshirika wake aliyejulikana kwa jina moja la Norman waliwekwa chini ya ulinzi baada ya watoa huduma katika onyesho hilo kupeleka malalamiko yao polisi baada ya kuona mkanganyiko uliokuwa unaendelea na kusababisha kufeli kwa onyesho hilo. Alan alikamatwa na kushikiliwa katika kituo cha polisi kilichopo Jinja kwa siku kadhaa kabla kuachiwa kwa dhamana. Mwanamuziki wa miondoko ya R&B kutoka nchini Marekani maarufu kwa ngoma kali kama You Know What's Up na Where I Wanna Be atafanya onyesho jijini Nairobi kesho. Star Donell Jones atafanya onyesho hili la kwanza kabisa kwake ndani ya Afrika Mashariki ili kuwapa nafasi mashabiki kusikiliza live ngoma zake kali ikiwemo This Love na nyinginezo nyingi. Waandaji wa onyesho hilo wanatoa wito kwa mashabiki kaa tayari kwa kile walichokielezea kama show bora kabisa ya mwaka 2011 kutoka kwa Jones. Rapa wa muziki Soulja Boy amefungua mashtaka katika vyombo vya sheria huko Georgia nchini Marekani kudai fidia kutoka kwa aliyekuwa msimamizi wa kazi zake kipindi cha nyuma alipokuwa anachipukia kimuziki, na kudai kuwa meneja huyo alitumia sababu ya uelewa wake mdogo wa mambo kwa kipindi hicho kumsainisha mikataba mibovu. Soulja amefungua mashtaka hayo dhidi ya Philip Ransom ambaye ni mwanasheria na manager, akidai kuwa wakati huo Ransom alipokuwa ndiye msimamizi wa kazi zake alitumia nafasi hiyo kumlazimisha kutia saini katika mikataba isiyokuwa halali na kiukandamizaji na isiyokuwa na umuhimu wowote. Mwanasheria Ransom tayari amekanusha tuhuma hizo na kusema madai ya tuhuma za Soulja Boy ni ya kupuuzwa na kuongeza kuwa yeye ndio bado anamdai rapa huyu kiasi cha pesa.
Kama ipo basi ipo mameno, ukiona hapo sipo basi nipo skipo again. To all my people from way back then, USA mpaka Heathrow again and again. Hey yo, ni Professor J wa Mitulinga, mchawi wa rhymes, mtimkavu. Unaangalia E-News bab ya EastAfricaTV. Hala 5 baby.
Ni siku nzuri ya Alhamis wakati tunaelekea kusherehekea miaka 50 ya uhuru wa Tanzania. Unapata habari za burudani kali mfululizo hadi Ijumaa hapa hapa EATV. Asante sana kwa picha zenu bomba kabisa za Hala 5, na kama kawaida endelea kupiga picha yako bomba kabisa ukiwa umeonyesha vidole vyako vitano ishara Hala 5, na ututumia kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv, nami nitazirusha kwenye Hala 5 ya E-News. Keep watching EATV, tinga kali namba 1 kwa vijana. Na wewe kama mdau, siku zote usisahau burudani ni sehemu ya maisha. Umekuwa nami Mary Goret Richard with Tigo Express Yourself.
E-News imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.